Madarasa hatuna upungufu wa wilaya ya Mlele. Kwenye hilo nawapongeza sana Mlele, hongereni sana. Na pia wilaya yenu imekuwa ya 10 kitaifa. Maana yake katika wilaya 10 Tanzania zilizofanya vizuri, wilaya ya Mlele ni wilaya ya 10. Pigeni makofi na vigelegele. Sijasikia vigelegele kwa kina mama kule. Kwa hiyo sasa wilaya imekuwa ya 10 kitaifa na watoto wamefaulu wengi, wana upungufu wa madawati 718 na tumeshawaruhusu na wameshachana magogo zaidi 500. Wanatengeneza madawati. Hakutakuwa na tatizo la madawati, hakutakuwa na tatizo la madawati wala madarasa. Kwa hiyo swala lingine, wale waliofeli wale hawakupata hata alama moja au alama hazikutimia za kuweza kuteuliwa kwenda shule za sekondari, tumeamua wanakwenda chuo cha Msaginya pale Uruira pale, not Katumba, kwa hapa pembeni hapa Msaginya pale watakwenda watoto wote, wanakwenda kujifunza ushonaji, fundi seremala, lakini pia watakwenda kujifunza mambo ya ususi, watajifunza mambo ya upishi, mambo mengine ya kutengeneza magari na umeme pale Msaginya. Tumejenga majengo mazuri sana. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ametuletea milioni 598. Tumejenga chuo pale. Kwa hiyo hata mtoto ambaye hajaonekana pale, hajafaulu kwenda sekondari, tumempangia chuo cha maendeleo ya wananchi pale Msaginya. Kwa hiyo hakuna mtoto atakayebaki. Maafisa tarafa wote, watendaji wa kata wote, waratibu elimu kata wote, maafisa elimu wote, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, watoto wote nahitaji waende kwenye taaluma. Hatutaki kuzalisha watoto wa mitaani. Hawa wanaochunga mifugo yenu acha waendelee kuchunga. Hawa waliofaulu safari ni wanangumie, wanakwenda shule.